Ahmed Ally, meneja wa idara ya habari na mawasiliano Simba Sports Club, leo mnaandika historia mpya kuingia mkataba wa miaka miwili wenye thamani ya shilingi bilioni 4 wa Sandaland Official, Sandaland the only one kuwa kit sponsor wenu na supplier wenu. Kwanza habari hizi umezipokeaje kama wewe mwana Simba na kiongozi ndani ya Simba?
Wakati niko zangu mapumziko Vancouver, Canada, nikapokea simu ya CEO akiniambia kwamba dili limepatikana, dili limekwiva, njoo tumtangaze mdhamini. Nikasema usinitanie, shingapi ameweka Sandaland? Akanambia kuna bilioni 4 kwa miaka miwili, B2 kwa mwaka mmoja. Nikasema hiyo sio hela ya kuzubaa. Fasta nikachukua zangu mwewe nikarudi Tanzania kwa ajili ya kuja kumtangaza mdhamini hii leo. Sandaland ametuheshimisha pakubwa. Sandaland ameiona fursa. Sandaland anakwenda kubadilisha taswira ya eneo la jezi kwa upande wa uwekezaji. Na mimi naamini ya kwamba Sandaland ameingia wakati sahihi, wakati ambao wanasimba walihitaji mtu wa aina kama yake katika eneo la kit supplier. Fedha ambazo tumezipata zinakwenda kufungua ukurasa mpya. Tulikuwa tunapata milioni 100, tukapata milioni 400. Maanake ni kwamba milioni 400 tulipata kwa sababu ya uwepo wa milioni 100. Tukapata bilioni 1 kutoka kwa Vunja Bei, kwa maana ya bilioni 2. Baada ya bilioni 2 tumekuja kupata bilioni 4. Maanake ni kwamba Sandaland amevutiwa kuja kuwekeza bilioni 4 kwa sababu kuna bilioni 2 ilikuwa imewekwa na Vunja Bei. Kwa hiyo tunawapongeza Sandaland kwa ujumla, the only one, kwa maamuzi yao ya kuinvest ndani ya Simba, na kikubwa ambacho tunakitegemea kutoka kwake ni best quality.
Ahmed, kit supplier wenu aliyopita ni Vunja Bei. Wengi walitegemea pengine angeendelea. Mlishindwa kumpa priority.
Tumempa priority, lakini hii ni biashara, mwenye ofa nzuri zaidi ndiye ambaye anapewa kipaumbele. Tungependa kuendelea na Vunja Bei kwa sababu amekuwa one of the best kit supplier kwa upande wetu. Kwa miaka miwili ametransform jezi, yani badala tu ya kuvaa jezi kama nusu kanzu, Vunja Bei akaja akawa anatengeneza jezi za style ambazo mtu anavaa akapendeza. Vunja Bei ndiye ambaye ameanzisha kutengeneza jezi ambazo unaweza kuvaa katika tukio lolote lile. Tungependa kuendelea naye, lakini this is business. Amekuja Sandaland, ameweka ofa nzuri zaidi, tumemshukuru Vunja Bei. Na Sandaland ndiye Vunja Bei ndiye ambaye amemshawishi Sandaland kuja kuchukua hii ofa kwa sababu Sandaland amekuwa karibu na Vunja Bei. Kwa hiyo ukaribu wake ndio ambao Sandaland umempelekea kuona kwamba hii ni biashara. Kwa hiyo sisi kama management, bodi ya wakurugenzi na mashabiki wa Simba kwa ujumla, tunampongeza na kumshukuru sana Vunja Bei. Amefungua mwanya, amefungua njia ya kutengeneza thamani katika jezi na hatimaye Sandaland amevutiwa na ameweka fedha.
Ahmed, umejinasibu hapa kwamba mwaka huu ulikuwa watu watakuwa na somjo somjo. Mwenyekiti wa bodi amekubalia msumari kwamba mnashusha vifaa kweli kweli. Labda mnashusha wachezaji wangapi wa kigeni?
Ya wachezaji ni wengi, idadi kamili tutaiweka wazi very soon, lakini so far ni kiri tu kwamba kwa kuwa tuna dhamira ya dhati ya kufanya marekebisho makubwa na maboresho makubwa kwenye timu yetu, usajili tutakaofanya ni wa wachezaji wengi kidogo kulingana na mahitaji ya timu, lakini kama haitoshi ni usajili ambao wachezaji wa quality ya hali ya juu sana, wenye ubora, uzoefu na exposure ya hali ya juu sana, ili waje watufanyie kazi yetu.
Leo zimetoka taarifa kwamba kuna mchezaji anatokea Kameruni lakini anacheza Rayon Sports, Onana. Mmeshamalizana naye mkataba wa miaka miwili, dola 200,000 mezani, mshahara dola 8,000. Tarajia kumuona Msimbazi msimu ujao.
Ya, nami nimeziona hizo taarifa. Onana ni one of the best player Afrika hii, ni mchezaji mzuri kama uongozi watathibitisha kwamba anastahili kuja Simba, basi no way atakuja Simba Sports Club. Lakini kwa sasa binafsi kama Ahmed Ally, na ukizingatia nilikuwa zangu Canada, kwa sifahamu kama Onana amesajiliwa ama la.
Kwa hiyo lakini ana hadhi ya ule mchezaji unayesema anakuja kutikisa mifumo ya ufuaji wa umeme nchini.
Hapana, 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 hapana. Mkata umeme sio huyo, ni mashine nyingine tu. Mashine nyingine. We kuwa na subira, tuendelee kunywa mtori kaka. Nyama ziko chini.
Anatoka yuko gani Afrika au nje ya Afrika?
Afrika hii, Afrika hii, Afrika hii. Yep.
Sasa hivi amwendi Ulaya.
Afrika tutaenda popote pale.
Mwisho nini kuambia wana Simba ambao wamekuwa na msimu mbovu, kwa maana washazoea mataji, lakini msimu huu umeisha bila taji?
Kikubwa wana Simba ninachoweza kuambia tu ya kwamba kwa sasa target yetu ipo kwenye jezi. Wao wajiandae kununua jezi, kupokea jezi, na tayari mzabuni amethibitisha hapo kwamba jezi zitapatikana very mapema. Kwa hiyo tujiandae kwa ajili ya kununua jezi, na baada ya hapo tutakwenda kwenye msimu ujao wa mashindano.
Kuna tetesi kwamba Simba mnafumua benchi lenu lote la ufundi, anabakia kocha mkuu kwanza, ambapo atakuja wengine. Juma Mgunda anaenda kwenye
Na wala sio tetesi, tayari tumeshaanza hilo, tumeondoa makocha watatu, kocha wa physio, kocha wa fitness pamoja na kocha wa magolikipa.
Juma Mgunda anafuata.
Wanakuja wengine. Juma Mgunda bado yupo, taarifa yake itafahamika.